Na wadau kutoa haki, utoaji wa
Ikiwa kama kesi imeshatoka kwenye mahakama imekwenda kwenye kituo cha usuluhishi, alafu wakati huo huo shahidi hayupo, aidha kaenda nje ya nchi au kaenda wapi kusikojulikana, hiyo kesi inaendeshwa vipi?
Mahakama siku hizi wameboresha huduma zao. Yaani shahidi hata awe Marekani, Ulaya, Japani, hata awe mikoa isiyojulikana huko mapolini. Hata aende nchi za wapi, wanaweza wakatumia njia ya mtandao, wakatumia mfumo wa video na shauri likasomwa kama kawaida. Yaani na kesi ikasimama, mambo yakaenda vizuri. Ujue siku hizi nchi yetu ina maendeleo, sio kama zamani. Siku hizi mambo ya utandawazi bwana, eh? Mambo kiganjani siku hizi. So shida zetu tushavuka huko. Siku hizi tumetoka kwenye nakala ngumu, tuko kwenye nakala laini. Mambo ya hapa tu. Au pale nganja, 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 mnaonana. Watu mnafanya vikao hivi, mtu yuko huko mnazungumza. Una swali la kumuuliza unamuuliza. Mwenzangu hapa sijaelewa inakuwaje, anakuelezea.
Sawa. Na usuluhishi tunaofanya tunafanya kwa njia ya mtandao, kwa maana ya njia ya WhatsApp, njia ya simu ya kawaida, kwa njia ya visual conference. Tunafanya kwa mdaawa alipo popote, kama yuko nje ya nchi au hata kama yuko mkoa mwingine, na hata kama ikitokea mdaawa yuko nyumbani ameshindwa kutoka, tunaweza tukafanya video na akapata huduma hiyo.
Sasa mimi nipo kwenye swala la muda. Mimi muda wangu mwenzangu jioni, kule nahitajika asubuhi, inakuwaje?
Kituo cha usuluhisho wamezingatia sana hilo. Unaweza ukasimamia kesi yako kulingana na muda wako. Unajua sasa hivi mambo ni mengi, eh? Kuna watu wanaingia kazini asubuhi, wanatoka usiku. Kwa hiyo kama una jambo lako, wao wamerahisisha muda wowote. Ukitaka saa 2, ukitaka saa 4, wako vizuri, sio shida zao.
Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa. Ikiwa kesi tayari ishaenda kwenye kituo cha usuluhishi, alafu siku ya hukumu shahidi akafariki, je, hilo shauri linaendaendaje?
Kesi inapofika katika hatua ya usuluhishi huwa haina shahidi. Maadam nyinyi wawili mmeridhiana kukaa pamoja na kusuluhishana, manake hiyo kesi itakwenda itaisha hivyo katika hali ya kusuluhishwa sasa na kupatana.
Kwa hiyo hata mmoja akifariki, kama yeye alikuwa ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kabisa, tutasubiri ateuliwe msimamizi wa mirathi na wataweza kupata nafasi nyingine ya kukaa tena kusuluhishana.